Mwaka huu bahati mbaya tumekuwa na ajali tatu mbaya mwisho wa mwaka ambazo zimeklemu maisha ya watu wengi zaidi ya 10, zaidi ya 15, sababu kuna wale 11 ambao wa ile ajali iliyotokea kule Karagwe pale kwenye beria. Tuna ajali ile ya watu 10 na tuna ajali ya watu 7 ile ya kule Kihanga, tuna ajali ya watu 11 ile iliyotokea karibu na poli la Kasindaga, lakini pia tuna ajali ya watu wawili ambayo ilitokea kule Kabindi kule Lunazi wilayani barabara Biharamulo kwenye ile barabara ya kwenda Geita. Tulikuwa na kesi moja ambayo mtu alipatikana na silaha alifungwa miaka 20, lakini tulikuwa na kesi 6 za wizi wa mifugo ambazo washtakiwa wamefungwa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 5. Ijepo kati ya miaka 5 na 15 kwenye mashauri yote 6 yaliyoisha mahakamani. Lakini pia tulikuwa na kesi ambazo watu walijihusisha na nyara za serikali. Kuna kesi moja ambayo nayo imeisha mahakamani na mshtakiwa amefungwa miaka 20. Lakini kwa upande wa ajali za barabarani, mwaka jana tulikuwa na ajali 56, mwaka huu tulikuwa na ajali 45. Kimsingi ajali zilipungua, lakini mwaka huu bahati mbaya tumekuwa na ajali tatu mbaya mwisho wa mwaka ambazo zimeklemu maisha ya watu wengi zaidi ya 10, zaidi ya 15, sababu kuna wale 11 ambao wa ile ajali iliyotokea kule Karagwe pale kwenye beria. Tuna ajali ile ya watu 10 na tuna ajali ya watu 7 ile ya kule Kihanga, tuna ajali ya watu 11 ile iliyotokea karibu na poli la Kasindaga, lakini pia tuna ajali ya watu wawili ambayo ilitokea kule Kabindi kule Lunazi wilayani barabara Biharamulo kwenye ile barabara ya kwenda Geita. Hata hivyo, kusudio letu ni hali hii isijirudie. Tumekuwa wakali sana kwa madereva, tumekuwa wakali mno, ndio maana ukiangalia kiwango cha ajali kimeshuka. Ajali hizi zilizojitokeza nyingine zilichangiwa na mazingira ya matukio, lakini pia na uzembe wa madereva. Kwa mfano ile ajali ya Karagwe pale kulikuwa na beria ambayo nyuma yake kulikuwa na kona, lakini pia dereva kwa mgeni wa barabara, ukiongeza na uzembe wake. Lakini pia pale kulikuwa na wenzetu wa uhamiaji waliokuwa wanakagua mabasi ili kuangalia kama kuna wahamiaji haramu. Kwa udogo wa eneo na uzembe wa dereva na uwepo wa beria ambayo ilichelewa kufunguliwa, ikafunguliwa upande mmoja, dereva akalazimika kubana upande ule ambako ndiko beria ilikuwa imefunguliwa, ambako mita chache kulikuwa na magari yanayokaguliwa. Mwisho wa siku tukapelekea ile. Lakini hili la juzi la huku na lenyewe changamoto, kuna uzembe wa dereva, japo alisimama kwa nia njema kwamba amtoe mtoto ili amfaulishe kwenye gari nyingine iliyokuwa inarudi Biharamulo baada ya kumpitisha kituo. Lakini na yenyewe tumeendelea kuchukua hatua. Yule wa kule Karagwe tayari ameshafikishwa mahakamani dereva kwa uzembe aliofanya, na huyu wa Biharamulo anaendelea na matibabu, lakini akishapona taratibu za kumfikisha mahakamani ziko pale pale. Kwa yule wa ajali ile ya Kabindi, yule alifariki papo hapo kwenye ajali baada ya ile tairi kupasuka na gari kukosa mwelekeo ikaenda kuingia kwenye korongo. Tunaendelea kuhakikisha kwamba haya hayajirudii. Tumeimarisha sana sana highway patrol. Kwa nini? Sasa hivi Kagera ina abiria wengi sana wanaokuja Kagera. Hivyo flow ya magari kwenye barabara zetu imeongezeka, sio mchana, sio usiku. Hata ukiangalia idadi ya safari za ndege imeongezeka.
Mwanzoni tulikuwa na safari moja, ndege ilikuwa inatua mara moja hapa kwa siku. Hivi sasa ndege zinatua mara tatu. Kwa hiyo kuna ndege ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii yote ni kwamba watu wameamua kuja kula sikukuu nyumbani ili kushiriki pamoja na ndugu zao. Sasa hali hii na yenyewe imeongeza msongamano wa magari yanayoingia, lakini pia na hapa mjini na maeneo mengine ya vijijini ambako mwanzoni kulikuwa hakuonekani kama kuna msongamano wa magari. Tulichokifanya sasa, tumeimarisha kwenye barabara zote, highway na zile za vijijini. Mwanzoni usingetegemea tukue na flow kubwa ya magari ya kwenda Katoro, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa hali imebadilika. So kwenye barabara zote tumeimarisha highway patrol, tumeimarisha pia doria nyingine nje ya highway kwenye barabara kubwa, lakini pia kwenye barabara nyingine kuhakikisha kwamba wanaosafiri wanasafiri salama. Sambamba na hilo, kwa nini hizi ajali zilipungua kutoka 56 mpaka 45, ajali kubwa? Kwa nini zilipungua? Ni kwa sababu tumekuwa strict ili kuhakikisha kwamba hizi ajali zinashuka. Strictness yetu ilikuwaje? Kwa nini tulikuwa wakali na tulifanyaje? Madereva 63 walifungiwa leseni, 63. Lakini pia kati ya hao waliofungiwa leseni ni sehemu ya kesi 259 ambazo zilifikishwa mahakamani. Kesi 259 zilifikishwa mahakamani. Hii sio tu kwa zile ajali kubwa, pamoja na makosa mengine madogo madogo. Abiria madereva wapatao 259 kwa mwaka jana tuliwafikisha mahakamani. Lakini ajali kubwa, ajali hawa sasa mtajiuliza mbona amesema ajali 56, lakini pia kuna madereva wanaonekana wamefikishwa madereva 259. Yako makosa mengine ambayo hayakusababisha ajali, lakini madereva walikamatwa na tukawafikisha mahakamani kwa sababu ya kutenda makosa ambayo ni hatarishi. Kwa mfano, mtu ameovertake pasipo stahili, ambapo ni hatari, ambapo pamezuiwa na kama ingetokea ajali basi ingeleta madhara makubwa. Hawa nao tuliwafikisha mahakamani walio wengi. Lakini mtu ameendesha kwa kasi bila kuzingatia sheria na makosa mengine yaliyohusisha ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, 259 tuliwafikisha mahakamani kati ya Januari na Disemba mwaka huu, ambapo kati ya hao sasa 63 tumewafungia leseni. Bado niendelee kuwasihi madereva waendeshe magari yao kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Narudia tena, madereva waendeshe magari yao kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hatutakuwa na mhali na yeyote ambaye ataendelea kuendesha magari kwa mazoea.